I would want to use very few minutes because we are behind of the time.
Nitatumia dakika chache kwa sababu tuko nyuma ya muda.
We thank God that we have this meeting
Ninamshukuru Mungu kuwa na mkutano huu
for mission.
kwa ajili ya utume.
Amen.
Amen.
This meet is for mission.
Mkutano huu umelenga utume,
To hasten the commission that we have been given by God
kuweza kusukuma mbele utume ambao Mungu ametupatia
to accomplish the task we have
na kufanikisha jukumu tulilo nalo
to proclaim the good news.
la kuhubiri HabariNjema.
As we know that all the signs and the things going around here and there is the sign telling us that Jesus is coming soon.
Na kama tunavyotambua yote yanayoendelea ni ishara inayotuambia kwamba Yesu yuaja upesi.
In this opening speech,
Katika maneno haya ya ufunguzi
I've tried to name the title of the speech,
nimelipatia kichwa cha somo
Harnessing the Technology for Global Evangelism.
kutumia teknolojia kwa ajili ya utume ulimwenguni.
To involve the technology for evangelism.
Kuitumia teknolojia kwa ajili ya utume.
To integrate the technology for evangelism.
Kuifungamanisha teknolojia kwa ajili ya utume.
Today, as we gather here, we gather not only to open the GAIN meeting,
Tunapokutana hapa si tu kwa ajili ya kufungua mkutano huu wa GAIN,
but I want you to take note.
lakini nataka uweze kuona hili kwa umakini.
We are here to affirm an evangelistic movement.
Tupo hapa kwa ajili ya kutilia mkazo wito wetu wa utume.
A movement that declares that in this generation,
Msukumo ambao unatangaza ya kwamba katika kizazi hiki
the church must be integrated for mission.
kanisa lazima lifungamanishwe katika utume.
Integration is no longer now option.
Kufungamanishwa sasa si jambo la kuchagua tu siku hizi,
It is essential.
lakini ni jambo la msingi sana.
It's must.
Ni jambo la lazima.
We are forced.
Tunalazimika.
If you are not using technology now in this generation,
Kama hautumii teknolojia kizazi cha sasa, unajikuta umebaki nyuma.
you are outdated. We are called to integrate faith with technology,
Tunaitwa kujifungamanisha kwa uaminifu na teknolojia, na tukitumia media zetu vizuri,
message with media, mission with innovation,
utume ukiwa na maendeleo yanayobadilika
people with platform.
na watu wanaopata sehemu za kuweka vitu vyao.
As we invest our skills and knowledge
Tunapokuwa tukiwekeza maarifa yetu
into Global Adventist Internet Network,
katika mambo haya ya GAIN,
we are embracing a divine strategy where every tool,
tunakuwa tukichukua jambo la kiutume ambalo kila zana, kila talanta,
every talent, every technology is aligned for one purpose.
kila teknolojia inafungamanishwa kwa kusudi moja maalum,
And that purpose is to proclaim the everlasting gospel.
na kusudi hilo ni kutangaza Injili ya milele,
As we get from the Matthew 28, verse 19 and 20, and the Revelation 14, verse 6 to 12.
kama tunavyosoma katika Mathayo 28 na Ufunuo 14.
That's where our message comes from.
Hapo ndipo ujumbe wetu unapopatikana.
The Bible declares in Matthew 24, verse 14,
Biblia inasema kwenye Mathayo 24 mstari wa 14 ya kwamba
it says, and this gospel
na habari hii njema ya ufalme
of the kingdom shall be preached in all the world for a witness unto all nations,
itahubiriwa ulimwenguni kote kuwa ushuhuda kwa kila taifa,
and then shall the end come.
na hapo ndipo mwisho utakapokuja.
This is a prophetic mandate.
Hii ndilo jambo tulilopewa, kazi kubwa tulilopewa, amri tuliyopewa.
This is the command. Today, all the world includes the digital world.
Leo ulimwengu wote ni wa kidijitali.
Billions of people are online,
Mabilioni ya watu wapo mtandaoni
searching, questioning,
wakitafuta majibu ya maswali, wakitafuta tumaini, wakitamania kuwa na tumaini.
longing for hope, longing for hope. Many will never walk to a church nowadays,
Na wengi leo wanaweza wasiingie kanisani,
but they are already connected
lakini tayari wameunganishwa
to To the internet, to the technology, to the media.
na intaneti, na teknolojia iliyopo na vyombo vya habari.
If we are truly integrated for mission,
Kama kweli tumejifungamanisha na teknolojia,
then our evangelism must extend beyond physical spaces
basi uinjilisti wetu lazima utoke hapa mahala tulipo na kuingia sehemu za kidijitali.
into digital spaces. When we are saying integration for mission, what do we mean?
Tunaposema kufungamanishwa kwa utume, Korinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 22, Biblia inasema
9 and the verse 22nd, it says, I have come all things to all people,
ya kwamba nimekuwa kila kitu kwa kila watu,
so that by all possible means
ili kwa namna yoyote ile
I might save some.
niweze kuwaokoa kadhaa.
So when we say all means,
Hivyo tunaposema kila kitu
today we include social media, digital broadcasting, online Bible studies, artificial intelligence,
leo tunamaanisha vyombo, mitandao ya kijamii, tunazungumzia vyombo vya habari, masomo ya Biblia kwenye internet, AI, lakini pia na simu zetu janja.
and the mobile technology. Integration means we do not replace traditional evangelism,
Kufungamanishwa maana yake ni kwamba hatuweki niaba ya ule uinjilisti wa kiutamaduni wa kimazoea, lakini tunauendeleza,
but we enhance it, we expand it, and accelerate it through technology.
tunaupanua zaidi na kuupeleka kwa kasi kwa kutumia teknolojia.
So GAIN is not just a platform,
Hivyo GAIN sio tu jukwaa,
but it is a hub
lakini ni kitovu
of integrated mission
cha kufungamanisha utume
and the connecting churches and the communities,
na kuunganisha makanisa yetu na jamii zetu, wachungaji na wale wamishonari wa kidigitali, watengeneza maudhui
pastors and the digital missionaries, content creators and the seekers truth.
na wale wanaotafuta ukweli.
Ellen G. White wrote in the book of Evangelism, chapter 60.
Ellen White aliandika kwenye kitabu cha Uinjilisti sura ya 60
We must take every justifiable means
kwamba tunatakiwa kutumia kila njia iwezekanayo
of bringing the light before the people.
ya kuleta nuru kwa watu, kila njia iwezekanayo
All possible means which are justifiable, we should use them to bring people to God.
ambayo ni sahihi lazima tuitumie kuwaleta watu kwa Mungu.
Page 7 says, the same book,
Katika sura ya 70 kwenye kitabu cha Uinjilisti inasema
new method must be introduced.
njia mpya lazima zianzishwe.
God's people must awake to the necessity of the time in which they are living.
Watu wa Mungu lazima wafungue macho kwa nyakati tuishizo.
So today again, stand as a one of those new methods,
Hivyo basi leo wanaGAIN, mkutano huu unasimama kama njia mojawapo
a fulfillment of this inspired counsel.
ya kutimiza mashauri haya yaliyovuviwa.
It is a call for the church to awaken,
Huu ni wito wa kanisa kuweza kuinuka,
to adapt and to act.
kuweza kuchukua njia mpya na kufanyia kazi.
To be integrated for mission,
Kufungamanishwa katika utume
it means one
maana yake moja
message, many platforms.
ni kuwa na ujumbe mmoja katika majukwaa mengi mbalimbali,
That the gospel remains unchanged,
na injili haibadiliki,
but it is diverse. Our delivering must research channels,
lakini inatawanywa katika chaneli mbalimbali.
must reach the different channels we have.
Ni lazima ifikie chaneli mbalimbali tulizo nazo.
Every member is a digital missionary.
Kila mshiriki ni missionari wa kidijitali.
We want to use all church members
Tunahitaji kuwashirikisha washiriki wote
by using technology
kwa kutumia teknolojia
to be a missionary.
ili waweze kuwa wamishonari.